Huko Tanzania, viongozi wa jamii ya wafugaji wa Maasai waishio wilaya Ngorongoro mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, wametoa tamko la kulaani hali ya ukamataji holela wa wananchi unaoendelea katika kata ya Endulen wilayani humo. Inadaiwa kwamba Agosti 16 mwaka huu serikali ya Tanzania kupitia mamlaka za jeshi na polisi imekuwa ikiwakamata wananchi wa eneo hilo, ambapo mpaka sasa idadi ya waliokamatwa inapindukia watu 35, akiwamo mbunge wa Ngorongoro Emmanuel Ole Shangai ambaye ameachiliwa huru jana usiku. Je, kwa nini watu hawa wanakamatwa na wanapelekwa wapi? Kutoka Arusha, mwandishi wetu Veronica Natalis amefuatilia mkasa huo na kututumia taarifa ifuatayo.
Takribani wiki moja baada ya kuzuka kwa taarifa za kukamatwa kwao, hatimaye kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha Justin Masejo amethibitisha kuwashikilia watu hao akiwemo mbunge wa Ngorongoro, huku akisema hatua za awali za kisheria zimekwisha kamilika na nyingine zaidi zitachukuliwa dhidi yao, japo katika taarifa yake hakutaja maeneo ambako watu hao wamewekwa.
Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 11 za jioni katika eneo la Endulen lililopo katika wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha kulitokea tukio la kundi la vijana wa kifugaji kuwavamia na kuwajeruhi waandishi mbalimbali wa habari ambao walikuwa wakitekeleza majukumu yao katika eneo hilo. Upelelezi wa tukio hilo umekamilika na jalada limepelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua za kisheria.
Kulingana na taarifa iliyotolewa na viongozi hao wa jamii ya wafugaji ya Maasai mbele ya waandishi wa habari, watu waliokamatwa wanahusishwa na tukio la shambulio dhidi ya waandishi wa habari lililofanywa siku ya Agosti 15 mwaka huu katika eneo la soko la Endulen wilayani Ngorongoro. Taarifa hiyo inaeleza kwamba hakuna ndugu yeyote ama wakili wa waliokamatwa anayefahamu walikopelekwa. Wakili wa mbunge wa Ngorongoro Dennis Moses Olushangai aliwaeleza waandishi wa habari kwamba mbunge huyo alikamatwa na polisi na kupelekwa katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha kwa mahojiano, lakini akanyimwa dhamana na mpaka anaachiliwa jana usiku. Anaeleza alikuwa anashikiliwa mkoani Arusha.
Ukamataji inaonekana haijazingatia utaratibu wowote kabisa, kwa sababu inaonekana kwa baadhi ya sehemu wanafanya operation usiku. Operesheni hii inayoendelea Ngorongoro inaweza ikawa inahusishwa na shinikizo la kuwahamisha watu kutoka Ngorongoro kwenda Msomera.
Wakazi hao wanasema hayo yanafanyika ili kuwatia hofu na kuwashinikiza kuhama maeneo yao. Huyu ni mmoja wa viongozi wa jamii za wafugaji.
Kama jambo la kwenda Msomera ni hiari, wananchi waache kunyanyaswa. Kama sio hiari, serikali iache kuwa na kigugu. Lakini tunashangaa kuendelea kusikia hili jambo ni hiari wakati manyanyaso yanaendelea.
Tukio hilo linafanana na lile lililotokea mwaka 2022 katika eneo hilo hilo la Ngorongoro, ambapo polisi walituhumiwa kuondoa kwa nguvu wakazi wa jamii ya Maasai katika maeneo yao na kusababisha baadhi yao kujeruhiwa na wengine kukimbilia msituni. Tukio hilo lililaaniwa na Umoja wa Mataifa na kuitaka serikali ya Tanzania kuwaondoa maafisa wake wa polisi katika eneo hilo. Veronica Natalis, DW, Arusha.